Na kuvienzi. Lakini sasa na wananchi nao ni wetu, kwa maana wao ndo wanajenga taifa. Ndio maana tukasema pande hizi zote mbili zetu. Hii moja tulisha, hatua ya serikali ilishafanya angalau kupunguza ulinzi wa eneo lenu. Baada ya kuondoshwa hao, zile demarcation lazima mweke wenyewe, na namna ya ulinzi nyie wenyewe, namna gani hiyo haitoharamika serikali ya mkoa wala manispaa, kwa maana kupitia manispaa na wilaya kufanya huo ulinzi, unless kama kuna kitu chengine cha msaada. Lakini kwenye swala la ulinzi ni lazima mfanye wenyewe chuo lile ambalo mtakuwa mmepewa na serikali. Jengine la mwisho ambalo kwa hili tulilojia tumepokea leo, tumekuja tumeiona tena physically eneo ambalo serikali na maelezo aliyotoa naibu katibu mkuu with vivid evidence kwamba kwa maana barua zipo, liko eneo serikali ililichukua kwa lengo la kuwasaidia hao. Naamini serikali hii yetu na chuo chetu yote yanaweza yakazungumzwa, lakini nataka tuondoke hapa tukijua kwamba kwa sasa tusimame na huu mwongozo wa serikali ambao ulikwisha kutoka mwanzo, na ndio maana nasisitiza manispaa kuwaondoa hawa wauza dagaa waliozidi kwenye eneo la chuo ambalo mipaka yake imeonekana wazi wazi. Na bahati nzuri yale madude hata ukiyatoa yale beacon itasoma vile vile, yani kwa maana ile GPS itaendelea kusoma. Yani hata mtu aje ang'oe zile, bado ile GPS ya vipimo vya ardhi rekodi zake zinabaki vile vile. Kwa hiyo maana yake hata atoke mtu leo akaing'oe usiku bado itasoma pale pale. Kwa hiyo kwa sasa sisi tuondoke kusafisha hilo eneo, kwa maana kwamba kuwa squeeze wauza dagaa wasogee, kwa maana kwamba lile eneo la chuo lipatikane.
Wasogee.
Mimi leo nishukuru, hii ni hatua nzuri sana, lakini kubwa niwatie moyo chuo na niseme jambo hili sasa limepata mwelekeo na nuru. Kwa hiyo lisiwe la muda mrefu. Nafikiri na sisi tumepata uelewa kwa sababu wote tulikuwa ni wapya katika jambo hili. Hii mipaka, tukimsikiliza chuo, tukirudi ardhi, tunaambiwa vitu ambavyo leo kwenda field kumetusaidia.
Ninaamini tutafikia mwafaka mzuri, kwa sababu kama chuo tunafanya kazi kwa maslahi mapana ya taifa, na Mheshimiwa, unafahamu chuo kuna vitu vingi kama chuo tunavitekeleza, lakini pia tuna majengo mengi tunataka kuyajenga. Kwa hiyo ardhi tunaihitaji, na ndio maana tumekuwa tunawasiliana muda mrefu sana. Na kuhusu kulinda mipaka ni sehemu ya majukumu yetu kama chuo, na hata pale mwanzo nimekuonyesha tumeweka nguzo zile pale na kibanda cha walinzi, bado ardhi wakaja kuweka beacon sehemu nyingine. Kwa hiyo mipaka tunailinda, lakini mwenye mamlaka ya kusema kwamba hii ardhi ya kwenu nyinyi, wewe una mamlaka. Hata siku nilikwambia sisi tuna hati na hati mmetupa nyie na tunatembea na hiyo hati. Kwa hiyo hayo mengine yako ndani ya uwezo wako Mheshimiwa. Nikushukuru, naamini tutafikia mwafaka.